Leo hii Mheshimiwa, mimi ninayo furaha kubwa sana, maana ujenzi ni jambo moja, lakini kukamilika ujenzi jengo likawa tayari kutumiwa pia ni jambo la pili. Lakini kubwa zaidi zile ahadi, hata pale tulipokwenda kwa wanafunzi uliwaambia Mheshimiwa Rais, mfanye vizuri, nataka division 1. Yule kijana akasema, Mheshimiwa, hapa tukikosa kwa bahati mbaya itakuwa 2, lakini haitakuwa 0, haitakuwa 4, haitakuwa 3. Mheshimiwa, jambo lile ni ujasiri mkubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba sana wazee wangu, wananchi wenzangu wa Kaskazini. Kaskazini ukiangalia kielimu, lazima tuseme kweli, bado tunahitaji kufanya kazi ya ziada. Mikoa hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafahamu. Bahati njema yeye alikuwa mkoa wa Kusini. Mheshimiwa, wakati tunaingia madarakani mkoa wa Kusini ulikuwa ndo wa mwisho. Katika hii mikoa mitano ulikuwa ndo wa mwisho. Lakini kazi kubwa ambayo umeifanya mwaka wa pili uliokwenda, mkoa ule ulikuja mpaka kuwa mkoa wa mwanzo. Sasa nimejenga imani kubwa na mkoa wetu wa Kaskazini kwamba kazi ambayo inaendelea sasa tutajipanga vizuri, viongozi wote wa chama, wa vyama vyote, maana elimu haina chama. Kumtengeneza kijana kwenye elimu hakuna chama. Hao wanaopiga kelele kwa magorofa, wanaopiga kelele kwa miundombinu, nadhani wanakuwa wamejisahau kwa kiasi fulani. Lakini njia sahihi ya kuleta uchumi imara na ya kuleta taifa imara ni kumsaidia mtu katika elimu. Niwaombe wazee wangu wa Kaskazini nyote kwa ujumla, mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa chama, wakurugenzi na wengine wote, kwa kushirikiana pamoja tuweke mkakati wa mkoa wetu uwe mkoa bora kati ya mikoa mitano ya Zanzibar. Sasa hivi kuna ushindani, Mheshimiwa Rais. Huu ushindani hautangazwi, lakini wenyewe wanafanya chini chini. Wanapambana kweli kweli. Yakitoka matokeo kila mmoja anajiangalia, mimi mkoa huu niko wangapi? Yuko mmoja yalipotoka matokeo ya form 6, siku ya pili tukawa tuna mkutano, akasema mimi mkoa wangu ni wa kwanza. Kumbe hajaangalia ya wenzake, kwenda kuangalia yeye ni wa mwisho. Sasa naomba sana, suala la elimu halina chama. Suala la elimu ni la watu wote. Tusipotoshwe, twende tukawajenge vijana wetu kuwasaidia kama Mheshimiwa Rais azma yake ambayo amekusudia. Lakini la pili, wazee wangu wa Kaskazini, haya yanayofanyika yanafanyika kwa mustakabali mwema wa maisha yetu yanayokuja. Gorofa hili atatumia mtu ambaye yuko maeneo haya. Tulikuwa tunaambiwa hapa wanafunzi wanatoka Mkwajuni, watatoka hapa Mkokotoni, watatoka na maeneo mengine. Kwa hiyo lazima tuhakikishe sisi tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha maendeleo haya yanapatikana. Mheshimiwa Rais kwa upande mmoja ameshakamilisha wajibu wake. Leo hapa kilichobaki ni wanafunzi, walimu wapo, wanafunzi wapo na wazee tusimame imara, tuhakikishe gorofa hii ama shule hii inafanya vizuri. Nataka niendelee Mheshimiwa Rais kuwashukuru wananchi wote na kuwashukuru viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenyekiti wa mkoa. Kwa kweli unapokuja huku kutembelea miradi, mwenyekiti, kwa kweli wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Jambo hili linatupa faraja, jambo hili linatupa mafanikio. Sina wasiwasi, najua kwa kazi hii ambayo inaendelea tunakwenda kupata mabadiliko chanya ya mkoa wa Kaskazini ya elimu. Niwashukuru sana Mheshimiwa Rais, Waziri wa Elimu na timu yake yote. Kwa hakika unapokwenda kusimamia hii miradi, kufuatilia Mheshimiwa Rais, hata ukikuta changamoto, unaona changamoto hizi ni za msingi, unatafuta namna ya kuzitatua. Kazi inafanyika vizuri sana. Na huu ni ushahidi Mheshimiwa Rais, kila tunapokwenda kwenye miradi hii, kwa kweli unaziona zile fedha zilizowekwa, kazi yake ambayo imefanya. Niwaombe walimu wetu, niwaombe wazazi, niwaombe wanafunzi, tushirikiane, tujenge taifa letu. Mheshimiwa Rais ameahidi na ametekeleza.